Cheni. Yaani mtu ukimwona amevaa cheni mheshimu sana.
Unapoona baadhi ya wasanii wanavaa cheni feki, unagundua nini? Je, ni lack of money, yani ukosefu wa pesa, ama ni nini hiki ambacho kinapelekea baadhi ya wasanii kuvaa cheni feki?
Yeah, of course. Ni ukosaji wa pesa. Hamna msanii ambaye hawezi. Hamna msanii ambaye hataki kuendesha magari kama anaoendesha Diamond au Harmonize au Alikiba. Hamna. Hamna msanii asiyopenda mafanikio ambayo Harmonize anayo, Diamond anayo, Alikiba anayo. Hamna. Kwa hiyo naamini hata wasanii wachanga wanaamini kwamba hipo day na wao watakuja kuvaa vyeni piwa. Acha sasa hivi wavae feki, sio kwa ubaya, wanajibrand. Na wapo ukivaa cheni feki, cameraman akikupiga vizuri, watu tunajua huko mtaani tunasema yes OG, au sio bana? Lakini sisi wa jicho la tatu tunaona kabisa hapa haya makanyanga. Unajua cheni OG inakuwa nyepesi.
Cheni?
Cheni OG. Wewe umeona mzigo aliovaa Diamond au Harmonize? Ikiwa feki lile, afike hata Tabata yule. Inakuwa mizito kama chuma vile.
We.
Yeah, inakuwa mizito kama chuma. Lakini fake OG pure zinakuwa nyepesi. You know what I'm saying? Unaweza ukavaa ukafanya hivi ukapiga show nini fresh na zikatikisika fresh. Ila yale magogo yale. Ah, mzee, magogo yale pale ndio uvae mzigo kama Harmonize kama Diamond. We, mpaka unaenda kupiga show umeshakatika katika huko.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Aliyoko mbele yako ni meneja Dingano kama mnavyomuona akiwa amechili kweli kweli, japo anaonekana leo ni mtu ambaye ana mawazo mengi kweli kweli. Wanasemaga kwamba hakuna mtu ambaye hana mawazo kwenye kichwa chake. Sasa Dingano kama mnavyomuona, nimefika hapa tuzungumze baada ya tambo ambazo amezionyesha mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kuhusu mzigo wa cheni mwamba na macheni makubwa kwelikweli kwenye shingo kama mnavyomuona Konde Boy akiwa amevimba kwenye hayo macheni, na anasema kwamba hayo macheni bwana ametumia paundi nyingi kwelikweli kuyanunua ama kuyapa chance, au sio? Sasa Dingano nakwenda kuzungumza, maana niliona Dingano ameandika ujumbe anasema kwamba hizo cheni kwa upande wake yeye ni bilioni 5. Nikasema da, ina maana Harmonize amebeba mzigo wa bilioni 5 kwenye shingo yake. Kumbuka mwaka juzi ama mwaka jana Diamond alizungumza kwamba wengine wanavaa cheni feki, mwisho wa siku zinawapa tetanasi, yani majeraha kwenye mashingo. Mwisho wa siku wanapata magonjwa ya tetanasi. Oi, Dingano huyu hapa.
Tumejitafuta, tumejipata.
Kwa hiyo sio mabati haya.
Sasa mabati jomba, vitu vya 69 hivyo. Hivyo vitu vya 69 hivyo. Si mbona huo mkwala huo?
We.
Madini mengi, madini ya kutosha, afu kuanzia shingoni, mikononi, pete na kila kitu yani. Yes, afu na mizigo mingine bado hajaivayo. Iko mule mule ndani.
Ina maana kwamba sasa hivi Harmonize anavaa vitu kama vya 69 hivi, au sio?
Yeah, msanii kujibrand blazo. Yes. Msanii lazima ujibrand. Kujibrand basi unatoboa kwenye muziki. Lakini ukiishi kama kapuku hauwezi kwenda.
Kuna watu wanaishi kama kapuku eh?
Watu wanaishi kama si wasanii. Yaani mtu anaishi kama labda muuza miogo, muuza matikiti fulani hivi, au sababu anyoe nywele, apendezi, avae nguo mzuri, unajua zile. Yeah, lakini msanii na mwenyewe anajikubali anasema mimi msanii. Sasa msanii huwezi kuwa hivyo. Msanii lazima ujibrand kwa namna moja au nyingine, kuanzia muonekano wako, mavazi yako, vieni fulani hivi ya kutingishia mjini hapa, au sio bana? Davido na mchino wake mmoja hivi akivaa unazunguka ule.
Nani?
Davido.
Davido.
Yeah, anakuambia mimi navaa nikiwa mbele huko na yani navimba na Wanyamwezi.
Au sio?
Anauvaa ule, anadude moja hivi kama bakuli hivi zinazunguka fulani hivi. Kama ushafanikiwa kuiona cheni ya 50 Cent ipo kama na kibaka fulani inazunguka ndani na madini fulani hivi. Yes, ni mzigo mwingi sana, zaidi ya bilioni 15, bilioni 17 ile ya Davido. Sasa mjomba Mchumari hapa ni kama bilioni 2.5 hivi.
Kwa hiyo Harmonize amevaa B2.5.
Na hizi na hapa tunakisia tu, huwezi jua, unajua bana, hamna kitu chenye yani hamna kitu chenye thamani kama madini eh. Cheni. Yaani mtu ukimwona amevaa cheni mheshimu sana.
Nimeona kama hivyo Harmonize anapiga picha mapozi tofauti tofauti akionyesha macheni ambayo amevaa, lakini kuna baadhi ya comment ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wamecomment kwamba tulijua tu ni lazima Harmonize atafuata nyayo za Biggie aliyekuwa bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu Simba la Masimba Dangote ndiye mwanamuziki ambaye alianza yani yeye ndio namba moja kwenye uvaaji wa macheni Ndio sasa hivi tunaona Harmonize na yeye ameamua kuanza kuvaa macheni na kuyaonyesha. Hizi comment kwamba Harmonize anafata zile staili za kujiweka smart nini, staili kama za Diamond, hii imekaaje?
Kwanza toa neno kwamba Diamond ndo mwanzilishi wa kwanza kuvaa cheni. Hilo swala toa. Sawa bana. Sisi mziki wetu wa Afrika mara nyingi watu wote, sawa bana, tunaiga mambo ya mbele au sawa bana. Kwanza lazima fans wajue hivi. Mziki chimbuko lake wapi? Mziki chimbuko lake ni India. Watu wanafahamu swala hilo?
India.
Yaani mziki chimbuko lake ni wapi duniani? Ni India. Sawa. India ndo watu wa kwanza kuchezea hizi hivi nini hizi? Mnasema nini? Kuchezea nini hizi? Mashine sijui PC, sijui manini, sijui nini, sijui mnasemaje Kiingereza, au sio bana? India ndo watu wa kwanza kujua kucheza duniani. Nyimbo zote hadi wa Marekani wamwaiga India. Kwa hiyo kuvaa vyeni, kuimba mziki, kukata viuno, masturbation, kujiblandi, wameanza kwanza Wahindi, wakaja wa Marekani na dunia mzima ikafuata. Kwa hiyo ukiniambia Diamond ndo kaanza kuvaa vicheni, mimi siwezi kukuelewa. Au sio bana? Ila aliintroduce kuvaa cheni kwa sababu unaona kipindi kile akina Feruzi, akina Professor Jize, au sio bana, wanavaa vyeni vyeni nini, au sio bana? Sana tu na wasanii kibao lazima uvae cheni ili mwisho wa siku ni moja kujibrand. Kwa hiyo ukiniambia ameanzisha yeye, no. Ila mwisho wa siku tunafurahia kwamba sasa hivi mziki umeshachuka, game imechachuka na watoto wadogo sasa hivi wana pesa na uwezo wa kushindana mablaza. Sawa bana? Sababu kama yeye alikuwa anasema kabisa yeye sasa hivi anashindana na Nigeria, wapi huko wapi huko wapi huko, lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi tunaona anashindana na watoto wadogo hapa hapa. Ndio kama hivi, yeye anasema sijui mabati mabati mabati, anajua watu wadogo hawana pesa. Watu wamevunja kibubu, wameenda kuchukua cheni wamevaa.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi yani naweza nikasema namshauri kitu kimoja Big. Anatakiwa focus kwenye kazi. Sawa. A focus kwenye kazi. Hivi vitu vingine ameshamaliza. Kwa hiyo ukikaa kusema eti mimi sijui laba yangu kali, labda hamna mtu yote wa kuvaa, we nani blaza? Vitu umevikuta. Ukisema sijui mimi leo hii sijui labda cheni yangu kali, watu wengine hamwezi kuvaa cheni. Oya blaza, watu wana vyeni ujue viko ndani. Ukisema mimi nina gari kali, watu wana magari, wewe huna magari ujue. Ukisema una jumba kali, watu wana majumba makali, wewe huna jumba, ndio unatengeneza nyumba sasa hivi. Sawa. Kwa hiyo kuna muda mwingine anatakiwa focus kwenye kazi. Aache hizi bla bla na mambo mengi sana mdomoni mdomoni, anatakiwa achana nazo kama Big kweli. Kama yeye Big kweli, anatakiwa vitu vingine hivi aviache. Hivi ni vitu vya kina Harmonize, kina Marioo, kina Rayvanny, kina Mbosso, kina nani. Hii ndio time yao. Yeye huko tayari kashatoka, lakini bado anajikuta anashindana na watoto wadogo hawa. Unaona msee? Huyo ndo Mwambino. Kwa hiyo mimi namshauri aache kupiga kelele kwenye media. Sawa bana? Aache, si ndio bana, kujibrand brand ovyo kwenye media. Si ndio bana? Alafu nakumbuka hata ile siku ninavyosema tushindane shindane, tulikuwa baba. Wewe msanii mkubwa unapiga show bar. Hivi sasa maskini alikuwa wapi msanii wake anapigusha show pale bar?
Okay, sawa sawa. Nataka tufahamu kitu kimoja. Kati ya cheni ya Harmonize na cheni ya mwanamuziki Diamond Platnumz, ipi cheni original hapa mtazamaji ili aweze kufahamu?
Zote cheni original. Zote OG, zote ni pure, au sio bana? Ukiichukua ya Mwambino ni original, ukiichukua ya Harmonize ni original. Yes, ni maduda ambayo huwezi kufake life yale maduda, ni mzigo mkubwa sana ule pale. Sawa bana, watu wamekaa chini, wamebuni kitu, sawa bana. Bana, hii cheni tumbunie mtu fulani kwa sababu ya kitu fulani, na hizi pete na hizi micheni ya mikononi pamoja na shingoni na kila kitu. Kwa hiyo ukichukua Diamond, ukichukua Harmonize, zote ni pure OG. Hamna fake pale. Yes, ile mizigo ndugu yangu hamna fake. Zile pesa zimeteketea ndugu yangu. Mwambino karibu pesa, Harmonize karibu pesa. Sio kitu kidogo, lazima tuwapongeze. Na wasanii tunataka tuwe wawe vile. Sio kina Davido kila siku ananunua mivyeni tu ya magalama huko Marekani huko na mapete nini wanatamba kwenye nini. Na sio wasanii wetu kumbe pesa wanazo, wanavunja kibubu waenda kuchukua macheni B2, B3, safi kabisa. Yes, tunapenda vitu kama hivi. Na wasanii wengine waige kama hawa watu. Sababu msanii ni kujibrand, au sio bana? Vitu kama hivyo.
Msanii ni kujibrand au sio?
Yes, wasanii ni kujibrand, asikwambie mtu. Unajua, na ndio maana hata waandishi wengi wanasema kwamba ile gari sio kwake msanii fulani. Inawezekana kwamba yeye kweli ana ST, anataka kavimbe sehemu, ataenda kwenda kwa zima viete. Ana brand soko lake. Mwisho wa siku akishapata maokoto, hii viete lazima atanunua kwa sababu mwisho wa siku si anayo anaendesha. Vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unapoona baadhi ya wasanii wanavaa cheni feki, unagundua nini? Je, ni lack of money, yani ukosefu wa pesa, ama ni nini hiki ambacho kinapelekea baadhi ya wasanii kuvaa cheni feki?
Yeah, of course. Ni ukosaji wa pesa. Hamna msanii ambaye hawezi. Hamna msanii ambaye hataki kuendesha magari kama anaoendesha Diamond au Harmonize au Alikiba. Hamna.
Hamna msanii asiyopenda mafanikio ambayo Harmonize anayo, Diamond anayo, Alikiba anayo. Hamna. Kwa hiyo naamini hata wasanii wachanga wanaamini kwamba hipo day na wao watakuja kuvaa vyeni pure. Acha sasa hivi wavae fake, sio kwa ubaya, wanajibrand. Na wapo ukivaa cheni fake, cameraman akikupiga vizuri, watu tunajua huko mtaani tunasema yes OG, au sio bana? Lakini sisi wa jicho la tatu tunaona kabisa hapa haya makanyanga. Unajua cheni OG inakuwa nyepesi.
Cheni?
Cheni OG. Wewe umeona mzigo aliovaa Diamond au Harmonize? Ikiwa fake lile, afike hata Tabata. Inakuwa mizito kama chuma vile. Yeah, inakuwa mizito kama chuma. Lakini fake OG pure zinakuwa nyepesi. You know what I'm saying? Unaweza ukavaa ukafanya hivi ukapiga show nini fresh na zikatikisika fresh. Ila yale magogo yale. Ah, mzee, magogo yale pale ndio uvae mzigo kama Harmonize kama Diamond. We, mpaka unaenda kupiga show mshakatika katika huko. Kwa hiyo sio kwa ubaya, hawana vyao. Zeni wakipata pesa atanunua vyeni mzuri. Mbona Marioo amevaa sana feki? Kavaa sana feki. Na mara mwisho mmoja akasema yes, kuna baadhi ya wasanii tushai kuvaa feki na sasa hivi tumejipata tunavaa pure. Kwa hiyo sio kwa ubaya. Sasa hivi Marioo ana pesa, chini wanaona na mzigo wake naye kama wa nani yule wa 69 naye au sio? Vitu kama yani tunataka watu kama wale pale. Akina Marioo wana vyeni vya kutisha vile, akina Mbosso pure kabisa. Unajua zile. Lakini msanii ukiniambia hawezi kuvaa vitu original, no, kipato. Ila mwisho wa siku akijitafuta akipata pesa, atavaa kinyamwezi, atavaa saa nzuri, atavaa cheni mzuri, atamiliki gari mzuri.
Cheni hizi za Harmonize tangu aanze kuvaa kuna alama yoyote mwilini?
Hapana, nimkwambia pure. Hata zile za kwanza alizonunua zilikuwa pure vile vile. Zile za kwanza Konde Gang zilikuwa pure. Kabadilisha mzigo kachukua huo. Zote ni pure na haziwezi kumletea alama, na ndio maana anavaa muda wote saa yote. Na anavaa ikiwa t-shirt kavua. Yes, vitu kama hivyo.
Sawa, huyo ni meneja Dingano amezungumza kuhusu cheni ambazo Harmonize amevaa. Nadhani wengi mmeona Konde Boy kama hivyo anavimba akiwa na macheni ya maana kwelikweli, au sio? Cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo mengine yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.